Mambo vipi, mimi naitwa Yusuf The Brave, karibu sana kupitia Jay Media, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi kupitia channel yetu kuwa wa kwanza kupata habari yoyote ambayo inapanda kupitia Jay Media. Sasa nikukumbushe kitu kimoja, Ben Pol wiki hii hapa alizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakastaajabishwa na kile ambacho kilitokea kwamba ni kitu gani hasa ambacho kilisababisha Ben Pol kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, kwa sababu aliposti picha akiwa amevalia zake kanzu na kuposti kwenye Instagram bwana, picha nyingi sana zikimuonyesha akiwa msikitini akipokelewa na mashehe na vitu kama hivyo, na kusindikiza na caption ya Kiislamu kabisa. Sasa watu wakawa wanajiuliza kitu gani ambacho kimemkuta Ben Pol mpaka kubadilisha dini. Sasa nikukumbushe, Anerlisa na Ben Pol walikuwa ni wapo katika mahusiano ya kimapenzi kwa takriban mwaka mmoja hivi na kuendelea. Na mwisho wa siku ni mahusiano ambayo yalidumu sana kwa Anerlisa, kwa sababu mahusiano yake mengi yaliyopita wengi hakudumu nao, wanaume wale walidumu takriban miezi 6 tu wakaachana. Sasa kwa Ben Pol imekuwa ni tofauti sana. Sasa kwa wiki ambazo zimepita hapo ilikuwa kuna mgogoro mkubwa sana kati ya Ben Pol na Anerlisa, na of course Anerlisa akaingia kwenye Instagram yake na kuanika wazi kwamba yeye na Ben Pol hawapo katika maelewano mazuri, inapelekea pia kuona kwamba mahusiano yao kama yamevunjika hivi. Sasa sisi tukawa tumepata taarifa ya kwamba kabisa kwamba mahusiano yao yamevunjika, sema bado tu wenyewe hawajaweka wazi kwa kuwa hawapo katika maelewano mazuri, basi ikawa imeisha hivyo. Hatukupata mwendelezo chochote kinachohusiana na mahusiano yao Ben Pol pamoja na Anerlisa. Anerlisa anatokea nchini Kenya na Ben Pol amekuwa naye kwenye mahusiano na imekuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana, connection fulani hivi nzuri sana. Sasa kikubwa ni kwamba kitu ambacho kimemsababisha Ben Pol kubadilisha dini ndio kitu ambacho bado watu wanakosa majibu. Lakini mimi kwa kuwa nimefikinyua na kufukunyua kokote kule kutafuta nini ambacho kimesababisha Ben Pol kuweza kubadilisha dini, nimepata jibu bwana. Kitu ambacho kimesababisha Ben Pol kubadilisha dini ni mwanamke ambaye amempata mwingine kabisa, tofauti na Anerlisa, kwa sababu Anerlisa alikuwa ni Mkristo. So kitu ambacho kimesababisha Ben Pol kubadilisha dini ni mwanamke ambaye amempata, ambaye anafahamika kama Kairat. Na hii ni taarifa rasmi, inabidi nikufahamishe kwamba ni mwanamke ambaye ndiye amefanya Ben Pol kubadilisha dini. Mara kadhaa tunaona mwanamke ndo anabadilisha dini kumfuata mwanaume, lakini hii imekuwa ni tofauti kwa Ben Pol. Mwanaume ndo amebadilisha dini, yani Ben Pol ndo akabadilisha dini kumfuata mwanamke, kwa sababu mara zote tunaona ni mwanamke ndo anafanya hivyo. Sasa mapenzi yamekolea, mapenzi yamenoga, Ben Pol ameamua kwa nini nishindwe niingie kwenye mahusiano mengine. Na ukiona mtu ambaye umeingia naye kwenye uko naye kwenye mahusiano afu mkaachana mara tu ghafla akaingia kwenye mahusiano mengine, basi kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa, au vipi eh? Na Ben Pol sasa rasmi ameingia kwenye mahusiano mengine, na ndiyo sababu ya yeye kubadilisha dini na kwenda kuwa Muislamu. Hiyo ndo taarifa rasmi ambayo nakufahamisha wewe ambaye unaifuatilia Jay Media sasa hivi, na ufahamu kwamba Ben Pol sasa hivi japokuwa hajaweka wazi mahusiano yake, lakini mwanamke ambaye amemfanya yeye abadilishe dini ndio huyo anaitwa Kairat. Niache comment yako kwa hiki ambacho nimekusogezea kuhusiana na Ben Pol, lakini nikukumbushe kwamba subscribe, share pamoja na kulike kupitia YouTube video zetu ambazo tunazipandisha kupitia Jay Media.